Okay bana, shout out ni nyingi sana kupitia Star Extension Online Media. Mimi nikushukuru sana, naitwa Sharpshooter aka Mswazi. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mishe za town na leo niko na moja kati ya watu ambao wanahusika katika kupika kazi za muziki. Anaitwa producer Mafeeling. Inawezekana jina lake likawa geni katika masikio yako, lakini kazi ambazo amekwisha simama nazo ama zimemtambulisha zitakuwa sio ngeni kwenye masikio yako. So bana, karibu sana katika exclusive interview, na leo kilichonisogeza kwake ni story moja tu ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni moto town. Ulishamsikia Maromboso katika moja kati ya interview ambazo amefanya akiongelea swala la tofauti kati yake na BEKA Flavour ambazo pia zimemhusisha Aslay pamoja na Enoch Bella kutokana na ngoma ambayo alishawahi kuifanya lakini haikupata bahati ya kwenda town. Sasa tuko na producer ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kusimamia huo mkono wa pamoja. Anaitwa Mafeeling, tuko naye leo. Mambo vipi?
Kama kawa bro, ni aje?
Fresh?
Sana.
Nyama mwingi?
Nyama mwingi.
Unajua mtu mwingine akisikia labda hilo jina Mafeeling anajiuliza ni Mafeeling ya vipi?
Ama mafeeling tu, mafeeling kama kawaida yani, nilikuwa na hisia kwenye kazi ambazo tunazifanya basi. Yeah, of course napendaga nikiwa nafanya kitu yani ni focus zaidi, yani nifikirie zaidi mara tatu zaidi, ndio maana nimejiita mafeeling. Yani kile kitu ambacho nakifanya napenda kiwa ni kina catch sana watu, yani kinagusa sana hisia. Of course ndio maana nimejiita mafeeling. Yeah.
Inawezekana kazi zako watu wanazisikia sana lakini jina lako pengine labda ama sura yako mtu kuiona ni ngeni. Unahisi ni kwa nini?
Of course kwa sababu unajua wengi wanasikiza audio of course na hawajai kuniona mpaka labda mtu aingie kwenye social networks labda Instagram anaanza kuona ah, kumbe Mafeeling ni mtu fulani, lakini hawa watu wengine hawa kuniona bado hawajaanza kuniona pia, lakini soon wataniona. Sio tunafanya interview hivi ili watuone, wataniona Mafeeling jamani, Eh, ndio tayari washaniona eh.
Ndio tayari kama hivyo wameshakuona. Pengine labda mtu anatamani kujua sasa hivi kazi ambazo kwa haraka haraka ambazo labda zimetambulisha vizuri tu mkono wako kwa haraka haraka kama tatu ama nne.
Iko kazi ambayo nimeanza kufanya ya Stone nimechoka, Kayumba nime move on, Rose Ndauka Dayo, Aslay Kasepa, BEKA Flavour, Tell Me, Lonei, umeona Lonei msanii wa hapa ofisini. Na fanya ngoma sana ya, ziko kama hivyo yani. Ziko nyingi sana na mpaka nyingine zisahau nyingi sana.
Rasmi umeingia kwenye hizi shughuli mwaka gani?
Of course nimeingia tokea 2020. Mimi 2020 ndo nimeanza kuwa serious kwenye muziki. Of course japokuwa nimeanza kujifunza tokea 2015. Yeah, lakini 2020 ndo nimeanza kuwa serious zaidi. Yaani nilikuwa tu na ile napiga piga hivyo na hivyo, lakini 2020 ndo nikaja nikajua kwamba talent yangu mimi ni production, producer, ndo nikawa serious mpaka sasa hivi naona niko hivi. Yeah.
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye alifanikiwa kukuaminisha kwa kiasi kikubwa ulifanya naye mkono alafu ukaona okay, kumbe naweza kufanya na mtu yote maarufu ama msanii yote mkubwa, alikuwa msanii gani?
Mimi naweza kusema bwana, mtu aliyeanza kunifungulia dunia ni Aslay. Aslay mimi ndo kanifungulia dunia sababu ndo nimeanza kufanya naye nyimbo yake ya kwanza inaitwa Kasepa. Ya ndo ngoma ambayo imenifungulia mimi dunia. Ya huyo mtu ndo kanifungulia dunia. Of course baada ya hapo ndo wengine wakaanza kunitafuta. Eh, bwana nataka tufanye kitu hivyo na hivyo, lakini yeye ndo alikuwa mwanzishi kuniaminisha kwa watu kwamba jamani kuna mtu anaitwa Mafeeling, jamani tumuangalie, vitu kama hivyo ya. Of course kuna siku alikuja Aslay kuja kusikiliza nyimbo ya Alema ya Podo. Umeona? Katika kusikiliza akapenda sound yangu, akaniambia kwani tusifanye kitu. Tukafanyaga kitu, yani tumefanya kazi ile ile usiku, asubuhi tumeitoa, imepandishwa, imetolewa. Yani siku ile ile. Of course yeah, yani tulikuwa tuna vibe, tulifanya kuanzia mida saa 6 usiku mpaka mida saa 2 asubuhi nyimbo imeisha. Saa 10 tunaiona iko ishatolewa. Eh, yani mwenyewe sikutegemea of course, sababu tabia za wasanii unafanya nao kazi zinakaa ndani. Umeona, unafanya kazi na sasa kama kwa mfano kuna wasanii ambao unafanya nao kazi muda mrefu afu zinakaa ndani hata mwaka. Umeona? Dayo, Lonei ni watu ambao unafanya nao kazi, kazi zinakaa mwaka zinakuja kutoka. Ile ule tulifanya kazi masaa 3.
Mimi najuaga kumbe tatizo la mimi najuaga linakuwaga ni kwa producer kwamba mnazuia ngoma ama mixing inasababisha labda inachukua hata mwaka, mnakuwaga mna usumbufu. Kumbe ni wasanii wenyewe sometimes ndio wanafanyaga ngoma ikae sana studio.
Yeah, of course ni budget, mtu atoe nyimbo hivi hivi. Ingekuwa mtu atoa nyimbo hivi basi watu wana ngoma mengi unajua. Sema mikakati ya namna ya kutoa nyimbo, huwezi ukatoa hivi hivi tu, kuna mikakati. Sio ile mikakati ndio waga inafanya ngoma inachelewa. Yeah, hiyo ndio shida.
Hii kwa namna moja ama nyingine inakuathiri producer ama kuna namna ambavyo ni fresh kulingana labda na mwenyewe muda wake ama target zake msanii?
Of course ndio maana tunafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kipindi hicho unataka ngoma yako utoe mwakani mwezi wa pili, kuna mwenzako anatoa leo. Kwa hiyo chapo cha msingi ni kufanya kazi na wasanii wengi kuhakikisha kwamba una kazi nyingi stock. Mimi ni studio na nyimbo nyingi sana ambao unaweza nikasema nisifanye kazi hata mwaka. Zikaendelea kutoka tu. Ngazi zangu kijijini nikawa nalima. Mnanisikia tu mafeeling mafeeling, kumbe niko zangu mkoani nalima huko. Ngoma ziko nyingi sana. Ndio tabia ya wasanii, yani unafanya kitu anakitoa baada ya mwezi mingapi ushakisahau ndo kinatoka, ila kwa wananchi wanaona ah, kitu kipya.
Tuzungumzie mikono mitatu ambayo umehusika nayo katika ni album ya Beka Flavour, Firstborn, si ndio? Tuzungumzie hizo kazi tatu zimekusogezaje, lakini pia uniambie the way ambavyo mlitengeneza hiyo moment mpaka mkafikia hatua ya kufanya kazi.
Of course kwanza mimi na Beka Flavour bwana. Beka Flavour nimemsumbua sana, nishamtumia biti zangu nyingi kipindi hicho yani. Unajua kipindi hicho hata sijafanya kazi na Aslay. Uje kabla Aslay nimeweza kumsumbua Beka. Beka nimemsumbua sana, tuma biti sasa mwisho siku akaniambia kuna ngoma moja ilichorwaga, mimi nikamtumia ya msanii mwingine, ila nilimtumia kwa sababu yule jamaa alikuwa ana sound kama Beka, nikamtumia. Beka kutumia kaimind ile ngoma, akaja kaiimba. Sasa katika kuimba ndo tukatengeneza ukaribu. Mwisho siku akaniamini akaniambia da, naandaa albamu yangu.
Ni ngoma ambayo imetoka hadi sasa hivi.
Ile ngoma ipo kwa sababu data ilipoteaga katika kuwa mama wa studio. Data ali lakini da aliongea, nishamzungusha, natuma hela sana. Hivi na mbele bwana nimezingua hivyo na hivyo, natuma hela, nazingua hivyo na hivyo, data ilikuwa tayari ishapotea. Of course nilimla hela zake nyingi sana Beka, naomba unisamehe. Vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo haikutokaga kwa sababu data ilipoteaga ya, of course. Vitu kama hivyo.
Kwenye hizi ngoma tatu, uhusika wako kwa namna moja ama nyingine unahisi umekupush kuhusika kwako katika hizi ngoma tatu kwenye album yake?
Mimi of course kila kazi ninayofanya mimi huwaga inaleta feedback kwangu kubwa tu, kwa sababu kila siku mtu anazidi kukua. Unajua mtoto anaanza anatambaa hivyo, atakuja sio atafanya nini vitu. So ndo kama mimi, yani kila kazi ninayoifanya inanipa ukubwa na thamani yangu inakuwa inazidi kukua. Yani mimi tokea niweze kuanza kusikika, yani kila ngoma ikitoka inaniletea mafans wengi, inanihamisha kwa watu. Kila kazi ikitoka, kwa hata hiyo albamu ya Beka pia imeniaminisha sana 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 sana. Of course imenipa nafasi nyingine hata kufikiria mimi kitu kingine, naandaa EP yangu. Lakini idea ya kuandaa EP imetokana na albamu ya Beka Flavour. Unanielewa? So ni hivyo imenisogeza sana. Sio mpaka nipate hela sio nini, lakini naona kweli kuna hatua ndoto yangu inaenda kutimia sasa kuwa producer namba 1 Tanzania. Of course mpaka sasa hivi wanaita King of New Generation. So swala dogo, kwani kuna maproducer wengi unajua. Na mimi ukiangalia bwana, mimi background yangu mimi hakuna mtu ambaye amenisupport. Yaani mimi unavyoona ma feeling niko mimi mwenyewe, unavyoona hapa niko mimi.
One man army.
Niko mimi, labda nyuma atakuwa Sheka manager yangu, Lonei Vadi, yani ndio watu ambao wote ni vijana. Lakini kuna tofauti ya maproducer wengine unaowasikia ambao ni wadogo wanafanya vizuri, fikiria nyuma yao kuna nani. Utakuta kuna big ambaye tayari ana connection kubwa ambaye anaweza yani sasa kama mimi sasa hivi nimchukue msanii producer niwe namfundisha. Sinafanya kazi na wasanii wakubwa mastar. Sasa kwa nini sikupe shavu na ukatoka? So ndo kama hao, lakini mimi unavyoona mimi, mimi ni mimi mwenyewe tu, yani mimi mwenyewe, yani sina mambo mengi.
Na unakaza kibishi.
Mimi nakaza kibishi bro, na ninajiamini, ndio maana hata nikiongea hivi ungeweza kuona mimi naongea kwa sababu najiproud kwamba nimepambana mwenyewe nguvu zangu mimi mwenyewe. Yaani sio kwamba si moko ama feeling si aba, no, yani mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe of course.
Kuna baadhi ya producers wamepambana kwa nguvu za watu.
Wapo.
Ni kwamba wamebebwa.
Wapo wamebebwa wengi sana, wapo naona haina haja ya kutaja jina.
Jina la mmoja. Poa, tuzungumzie story ambayo sasa hivi inaendelea kwenye vijiwe vya watu, kwenye mitandao ya kijamii, na kile ambacho watu haswa tunakifahamu kuhusiana na mchongo wa ngoma ambayo ilibidi ifanyike na watu wanne lakini imefanyika na watu watatu. Nikimaanisha kwamba ilibidi ifanyike na Mbosso, Aslay, Enoch Bella pamoja na Beka Flavour, ikimaanisha ya timu nzima ambayo ilikuwa inaunda ya moto, lakini hiyo ngoma ikafanyika na watu watatu. Alafu baadaye zikaja zikasikika story kwamba kuna mambo ambayo yalitokea sintofahamu zikasababisha mchongo huo kutofanyika na watu wanne. Wewe ndio unasemekana ni producer ambaye umehusika kwenye kufanya hiyo ngoma. Hebu tupe picha zima la safari nzima ya utengenezaji wa hii project. Ulijua kwanza kama Mbosso ilibidi ahitajike kwenye hiyo ngoma ama mchongo ulikuwaje kwako wakati unawasilishiwa namna ambavyo mtafanya hiyo project?
Of course kwanza ile project Beka alivyokuja studio tulikuwa tumeandaa project kwa ajili ya kuimba yeye na Nigeria mmoja hivi. Umeona star mmoja wa Nigeria. So tulivyofanya ile aliingiza verse.
Subiri kwanza. Kwa hiyo mchongo umeanzia kwa Beka.
Ehe. Kwamba yani alivyokuja studio aliniambia Mafinga bidi tufanye kazi na Nigeria, siwezi kumtaja ila ni mtu ambaye ni mkubwa sana Nigeria. Bidi tufanye kitu. Kaambia poa, kaibuka studio, kashika kodi, kaimba. Hasa katika kuimba kila anavyoimba sasa baadaye tumeingia verse moja na chorus. Tulikuwa vibe tu, washikaji tulikuwa wengi, umeona? Tukabidi mimi kabidi nimshauri Beka, nikamwambia Beka, mbona kama hichi kitu kina kitu, yani nyimbo ina kitu, kwani tusiwashirikishe watu wengine ambao ushaimbaga nao kwenye kundi lenu? Alikuja na meneja yake, meneja akasema da, hii wazo zuri. Naye akalipitisha, akasema fresh, mimi napiga nao story tunaua. Kweli mwanangu akamuua, akampigia Beka nani, alianza kupigiwa Aslay. Umeona? Aslay akasema unyama, njooni ofisini.
Wewe ukiwa unamsikia kabisa.
Yani njooni ofisini, tukapanga basi siku. Tumeelewa ile siku Beka kaja akanipitia hapa, nikachukua tu data yangu nini, kwa sababu Aslay ana studio. Tukafika paka pale Mikocheni, Umeona Makocheni tukaingiza verse yake, nikasimamisha, nikasimamia show, kaingiza verse yake, tumeondoka na verse yetu, tumeondoka tu studio. Tulipokuja studio huku tumekaa, mara Enoch Bella akaja. Baada ya siku nyingine Enoch Bella akaja akaingiza ya kwake. Sasa Beka akaniambia kuswala Mbosso. Umeona? Kwenye swala la Mbosso sasa huko sijajua ilikuwa kwa vipi maongezi yao.
Ndio ilibidi ili
Dada ma feeling tutoe tu mwanangu, mambo ameingiliana ingiliana yuko tofauti tofauti, ni ratiba ziko tofauti, tutoe tu ngoma hivyo hivyo. We maliza, pelekee Liza amalizie mchongo. Umeona? Kwa nikabidi muulize mbona ingekuwa angekaa hapa, angekaa Aslay, Enoch Bella kama kashakaa Mbosso angekaa, ingekuwa ngoma ambayo ni kubwa, afu tungerudisha, kwa sababu watu unajua wana Tanzania kusema kwa wana miss ile sound ya Moto Bendi irudi. Kwa kabidi kwani tusipambanie tena? Akaniambia da Mbosso bwana yuko busy, ratiba zake hivyo na hivyo, lakini of course sio kesi, tutakuwa naye kwenye goma lingine sababu album si bado. Nikamwambia mpelekee Liza data. Nikapeleka Liza kwa nipeleka ni data kwa Liza pale, akamaliza. Lakini hivyo kwenye show pale kwenye uzinduzi hatukumuona. Hatukumuona, lakini sijui, lakini niliposikia kwa tetesi kwamba kadi ya mwaliko yeye hakufikishiwa.
Kupelekewa kadi aliyopelekewa anasema kwamba haikuwa ya Beka.
Kwa sababu nakumbuka ile kadi bwana, mimi nililetewa kadi yangu hapa studio. Alafu zile kadi zilikuwa kadi za wasanii wengi sana unajua. So yule jamaa labda yule jamaa ambaye alikuwa anasambaza kadi alipeleka kwa Mbosso mwingine. Mimi sijui, lakini
Wewe kadi uliyopokea ilitoka kwa nani?
huyo huyo ambaye amesambazia, na huyo mtu ambaye amenisambazia ndio mtu ambaye kawasambazia wote.
Ambaye yeye kapewa na Beka.
Yaani yeye ndo alipewa kadi, yani aliniambia Elone aliniambia ana kadi 200 na ngapi sijui. Yaani aliniambia niko na kadi hapa kama 200 na ngapi za kuwasambazia wasanii. So sielewi, akaniuzia kusa sijui hivyo na hivyo hivyo na hivyo, nikamwambia kusa unaweza ukaacha hata hapa hapa kwa sababu ni nyumbani. Kwa alikuwa na kadi za watu wengi sana. Sasa sijajua labda kwa sababu alikuwa na kadi nyingi hakufikishiwa, sijajua, au kwa Mbosso hapajui, sielewi lakini.
Hebu niambie kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unaona mazingira ambayo mlivyokuwa mnaiandaa ile project hadi Mbosso kukosekana. Kuna stories zozote ambazo ulizisikia before ya Mbosso kukosekana kwenye hiyo project wakati mnaanza kuitengeneza?
Mimi of course kwanza tokea nikae na Beka na hao watu wote, ujue Beka, Enoch Bella, Aslay, wote ni mabro ambao niko nao kwenye cycle. Kidogo Mbosso ndo sina ukaribu naye kivile, sinaelewa. So lakini nilivyokaa na hawa sijawahi kusikia labda wanazungumziana vibaya bro. Huo niongee tu niwe mkweli. Na Beka Flavour ni mtu fulani ambaye ni mkimya sana. Ni yule jamaa waga haongei ongei, sinaelewa, ni haongei ongei sana, mkimya sana. So sijawahi kusikia anazungumza vibaya au vipi na vipi. Ni mtu ambaye likitokea jambo nakwambia da poa. Yaani ni mtu ambaye liache lipite tu, litapita, yani hivyo. Ndio mtu kama hivyo, lakini sijawahi kusikia kwamba anaongeana vibaya hivi. Hapana, sijawahi kusikia. Yeah.
Unahisi kwa jinsi ambavyo target mlivyokuwa mmeitengeneza kuna namna ambavyo Mbosso amezingua? Tuwe wawazi, labda wewe kwako unahisi kwamba Mbosso amezingua au Beka amezingua, ni kwako unaonaje kuhusiana na hili?
Lakini of course unajua siwezi nikazungumza kwamba Mbosso amezingua au Beka amezingua au nani kazingua, kwa sababu kila mmoja unajua, kila msanii anajitegemea na kila msanii ana uongozi wake. Na kila mmoja unajua ana uongozi, na ana management, na management kila mmoja ana sheria zake za kuishi katika uongozi wake. So unaelewa? So you never know, labda muda ambao, kwa sababu Beka aliniambia kwamba muda ambao jamaa alitakiwa aingize zile sauti alikuwa busy na mambo mengine. So unajua na majukumu yake mengine. So unasoma. Kwa hiyo mimi nahisi ni ratiba ndio zilikuwa zimepishana. Umeelewa? Ratiba zilipishana ndio maana ile nani ya kuingiza. Lakini unakumbuka wengine hawa ratiba zao huenda zilikuwa vizuri ndio maana tulifanya kitu. Ila Mbosso ratiba zake zilikuwa ni ngumu sana hivyo na hivyo kushikamatika. Kwa hiyo ya.
So kama Mbosso labda inaonekana kama Mbosso amekataa kuwapiga tafu wenzake. Ila Mbosso anasema kwamba kwa nia nzuri yeye alikuwa yuko tayari hiyo project ifanyike na nini na nini na nini. Sema kuna vitu ambavyo baadaye akaja kuviona kama vimechange na vitu kama hivyo. Aslay kwanza ni mtu ambaye kwake yeye alimkatia mawasiliano ghafla, alimunfollow na nini na nini. Hivi unahisi kuna vitu vitakuwa labda nyuma ya pazia ama ni basi tu wameamua kuvimbiana kama vijana?
Lakini sijajua kwa sababu Beka hujua anaongea na kila mmoja. Mimi Beka nakaga naye, kila Beka anaongea na kila mmoja, anachati na Mbosso, Enoch Bella, Aslay, wote anaongea nao, unanielewa? Na ile jambo lilikuwa la Beka. Sasa kama jambo lilikuwa la Beka, wangemsupport tu Beka. Sababu sina Beka bwana, si umenielewa? Kama kuna tofauti na mtu au kama kuna tofauti, sijui kama kuna tofauti, lakini kama kuna tofauti na mtu ni muda tu tofauti kuziweka pembeni, of course support mwenzako.
Kama vijana.
Ni kama vijana, msupport mwenzako, maisha mengine yaendelee. Si unaelewa? Ya, kwa sababu kama kulikuwa na tofauti nyingine kwa ajili ya mtu mwingine ndio maana imekuwa hivi, sio picha nzuri of course.
Neno moja kwa niaba ya vijana wote, kwa sababu wote sisi ni kama vijana na naamini bado maisha yanaendelea. Tunahitaji kuja kusaidiana mbele, kwa sababu zimesikika story nyingi. Inasemekana kwamba pia pisi kali zimehusika humo kwenye kuhakikisha hawa mabwana hawapigi story, sijui umeelewa vizuri eh. Inawezekana pia maproducer nyinyi mnatambua, kwa sababu hao mabwana wanashindaga sana mastudio huko, ndo sehemu ambazo wanafanyia kazi zao, ndo sehemu ambazo wanajificha mara nyingi. Inawezekana nyinyi kuna vitu ambavyo mnajua. Hebu neno moja kwa niaba ya vijana wote, ili mradi tuweze kujenga kupitia hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi.
Mimi naona of course kwa ushauri kwa vijana wenzangu ni kwamba tofauti zipo. Unajua sisi ni binadamu. Yaani kama vikombe vinakaa kwenye kabati vinagongana, sisi ni kina nani? Lakini inafikia muda bidi tu focus mbele, turudishe tu jamaa, tusameane, maisha mengine yaendelee, sio unaelewa? Kwa sababu mwenyewe pia kuna watu nawakosea. Yaani sijakamilika. Kwa hiyo kama sisi vijana tu watu ambao tunaishi kwa peace, kwa amani, yani tusahau, sisi ni vijana, tusahau mambo, maisha mengine yaendelee. Hicho ni kitu cha msingi zaidi bro. Yeah.
New project kupitia platform, mtu adondoke wapi?
Mi of course yeah, naandaa EP yangu. Niko naandaa EP yangu.
Andaa EP ni kwamba nao unakuja unaimba ama ni EP ambayo
Mimi kwenye kuimba bro, hicho kitu toa. Kwenye kuimba Of course EP yangu mbona niko naiandaa, watakuwa wasanii wakubwa.
itakuja katika mfumo gani?
Kama watano hivi sita. Watakuwa wasanii wakubwa watano sita hivi. Nimeamua ni deal kwanza na hao wakubwa kwanza. Of course na EP yangu niko naiandalia mazingira makubwa zaidi. Unaelewa? So katika hiyo EP ndio itanifanya niwe na channel nyingine hivyo na hivyo, account sio labda Boomplay sio Audiomack nini, lakini kwa this time ngoja kwanza ngoma za wasanii wengine ziende mjini, nitengeneze chakula kizuri cha wasanii wengine. Yeah.
Wako Mswazi, ukiniuliza sasa hizi ni producer gani ambaye ama mpishi gani kwa sasa hivi ambaye inawezekana anakuja ku take over katika mwaka 2022 2023, nitakwambia ni Mafeeling kwa sababu ya kazi ambazo anazozitengeneza kwa sasa hivi zinakuja ku take over na zinafanya vizuri kiukweli zaidi. Tulikuwa naye katika exclusive interview, tumeweza kusikia mengi sana kutoka kwake, lakini pia amefunguka kuhusiana na mchongo mzima ambao unaendelea kwa sasa hivi, story za sintofahamu kuhusiana na ngoma ambayo ilibidi wakutanishe vichwa vinne vilivyokuwa vinaunda Yamoto Band, lakini mchongo mzima bana ukashindikana. Story nyingi sana zimezuka. Leo tumekuja kupata yote kutoka kwa mtu ambaye amehusika katika kuandaa ngoma hiyo, au sio bana? Mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi, nyuma ya kamera yuko Chris. Nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe. Hapa panaitwa The Wave Studio.
The Wave Inc Studio. Yeah.
Shout out kwa wana
sana.
Manager kwa shout out kwa manager Shekal. Oh.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.